Wake awafanye kuwa sifa katika dunia, awainue watu wake, awalinde watu wake, awalinde mali zao, awabariki watu wake. Mkono wa Mungu uonekane juu ya taifa lake. Na kapitali, nafasi kwenye Mungu alitia jicho sana ni katika kapitali yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni pale kulikuwa hekalu, hekalu ya Yerusalemu. Kwa hiyo Mungu manake maabudu yote makuu ilikuwa pale. Watu iliwabidi watoke katika nchi zote, eneo zote za Yuda waende Yerusalemu kuabudu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katikati ya watu kuna watu ambao Mungu aliangalia mapendo ya Mungu, najua kuvitimiza, na wengine hawavishike. Sasa kulikuwa jambo ilikuwa natendeka kila wakati, Yerusalemu inavuna, banavuna. Mavuno ni baraka ambayo inajitokezaka. Sasa wanavuna, kunakuwa maadui banashimama tu wapiganishe ile mavuno yao, bapiganishe ufugo. Unajua wakati Israeli haiyatoka Misri, wakati ilikuwa bado mjangwa, Mungu hakubadai kabisa. Mimi nawaza ni moya. Tokea zile ahadi Mungu aliwaitia, na haikukuwa kitu ingine, ilikuwa ni kazi ya mikono. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Furaha ya mwanadamu ni wakati unakuwa na kazi ya mikono na unakula matunda mwa ile kazi ya mikono. Uko na kazi na kazi na kuzalia matunda. Unaweza kuoa, unaweza kulipa hospitali, unaweza. Kwa hiyo kazi wakati na kuzalia matunda, inakuzalia wewe matunda, ndio tunaitaka baraka. Tumbebe Yesu. Haleluya! Ndio tunaitaka baraka. Matunda ya kazi ya nini? Ya mikono. Mubili anasema hakuna kitu kizuri nakupatia ulivitumikia uvikule. Unaweza vitumikia na hautavikula. Unaweza kuchokea watoto na hautawakulaka. Unaweza kutumikia kazi unajenga. Ndio anasema kama Mungu akujenga na wewe unafanya kazi. Furaha ya mtu ni wakati unasumbukia kazi, unatumika kazi, kisha unaona matunda, ile kazi inaanza kukuzalia matunda. Utakuwa unajisikia una furaha, hauna hamu ya kitu. Tumpepe Yesu. Haleluya! Hauna hamu ya kitu. Sasa Yerusalemu wanalima, banapanda, lakini wengine ni wanakuya baanze kupiganisha bakule matunda ya kazi ya mikono yao. Si ni shida? Unakomalisha mtoto, unasumbuka juu ya mtoto. Sasa mimi nasema vile mtu mmoja anakumbuka vile alikomalaka. Vile ulikomalaka. Mateso mama yako aliteseka, baba yako aliteseka. Mara nyingine na wewe juu ukomale, kuna mtu alikuchukua juu ukomale. Basi kudharau, ingawaje mara nyingine wazazi ukuwa na wazazi, kuna mtu alikuchukua juu uendelee ukuwe mtu. Ule mtu hailombe umudharau, inalomba umukumbuke. Bwana Yesu asifiwe. Juu mtu akoma lake na nguvu zake. Kuna watu wanashughulikaka juu wewe ukomale, juu kuwe mtu, juu utoke maisha yenye huko. Huko watu wanaomba bahangaike, basumbuke, bakose amani, bakose usingizi, juu kuwe mtu. Ujulikane, uanze kuvala pantalo, utakate mbele ya watu. Inalomba kuwe watu. Sasa Mungu akaona juu ya Yerusalemu, inalomba kukue watu, batakesha usiku na mchana juu ya Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Yerusalemu kukuwe watu wazima, wanaweza kuvala koti, wanaweza kutembeza gari, kuwa watu wanakuwa na malaana. Bwana Yesu asifiwe.
Tu anasema huyu mtu atabakiaga tu kwetu, asihataolewa, atabakia anatumikia mizimu, asibarikiwake. Banasema maneno ndio maadui wale. Hawapendi kuendelea yako, hawapendi kukua yako, hawapendi uzazi yako, hawapendi baraka zako, hawapendi ukue, hawapendi mchama yako. Mara nyingine ni baba yako mloko hapendi wewe watoto kwa ajili ya Yerusalemu. Mie Mungu sitanyamaza kimya. Anasema kwa ajili ya Sayuni. Sayuni watu walimpenda Mungu. Anasema sitanyamaza kimya. Nitatia zamu. Na wazamu wataanza kuomba. Bataomba busiku, batamkumbusha Mungu busiku, batakuwa na kesha. Kila siku iko naomba. Banaomba mchana na usiku wanaomba. Saa yote wanaomba. Mchana yote wanaomba, usiku yote wanaomba. Ni kazi ya nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Juu mtu akue inalombaka kusumbuka. Ndio maana mimi nalia sana. Sasa mimi naona baba wanamuita irresponsable. Maana hayue alizalaka juu ya nini? Mwenye nyumba hauna shida kama hauna pesa. Kama hauna pesa hatutashangala. Baba ataleta bugali, atakulipia hospitali, atasumbuka kwa ajili yako. Unapokuja mkanisa hauna pesa, hatutakusumbua. Hatutasema wewe juu ya nini uko unakuja mkanisa na hautowake, hatutakusumbua. Tunajua kwamba maisha yako tunajua. Inaomba tukulee, tukuombee, Mungu akuone, Mungu akusikie, Mungu akusukule, Mungu akutakase, Mungu akutendee, Mungu akufungue. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuko watu wenye biko hapa leo Mungu anawaona. Hana gari, hana nyumba, hana nini. Ni kesho ni matajiri. Kesho ni watu wakubwa. Kesho watafanya vikubwa. Pamoja na Mungu atafanya vikubwa. Watajenga magorofa. Watafanya vitu vikubwa pamoja na Mungu. Lakini kama unaamini. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaamini utaona matendo makubwa ya Mungu. Juu Mungu wetu, Mungu ambaye tunahubiri, tunashuhudia, Mungu anaibariki, hata ibariki tu, hata iongeza, lakini anazidisha matunda ya kazi ya mikono yako. Mungu wa multiplication. Haleluya. Haleluya. Lakini kama utakuwa na mkono ya ukarimu, anasema mwenye kutoa kwa choyo atapata kwa nini? Ndio maana nilisema kama haujabarikiwa, haujakuwa na kazi, hauna problem. Balikuwa haya wakati wangali mjangwa, jangwa, hakuna kazi, hakuna nini, tuko tunamtumainia Mungu. Mungu atume mana, Mungu atupatie mai. Mara nyingine mwingine katikati yetu hapa ni maisha yake. Mpepe Yesu. Haleluya. Haleluya. Mungu anakujua. Na Mungu atakutendea. Na Mungu atakubariki. Yeye anabaraka mbegu. Mungu anabaraka mbegu. Mbegu ya kupanda. Na atazidisha, vile maandiko yanatuambia matunda ya kazi ya mikono yetu. Mungu atazidisha, atamultiplier. Kama tutasikia. Sasa unasoma Mathayo 15 mstari wa 4. Unajua hivi vitu tuko nafanya leo, mwaka kesho hatutavifanya. Bwana Yesu asifiwe. Hii ya kwanza soma verse. Mama Chiba tusomee verse Mama Chiba. Anakamata kwanza miniti 5 na tusomea. Mwaka kesho Mungu akatusaidia. Hatutavifanya. Juu Mungu pale. Haiko vile. Mungu atawabariki. Tutakuwa tunatumia maverse kibambazi. Tumpepe Yesu kama tunaamini. Haleluya. Haleluya. Unasomea tu kibambazi na tunaendelea. Haiko vile. Amen. Amen.
Baraka anakupatia uwakumbuke wale watu. Ndio wanaita ile baraka wanaita kurbani. Bwana Yesu asifiwe. Watu walikuwa wanasema hapana, mimi sitamsaidia wazazi yangu, sitawasaidia. Hii pesa naitoa kwa kanisa. Mungu anasema hapana, unakatala jina ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Muone mzazi yako parcours alipitia juu kuwe mtu. Tunawafundishaka kweli ya maneno ya Mungu. Bwana asifiwe. Unajua hata hii habari ya kutoa, kwa mtu mwenye hawezi kuielewa, hata ielewa leo. Ilibidi wa Israeli baishi katika mtumwa, baishi kwa watu. Sasa wanatoka kwa watu. Mungu anaweza kuambia nyie, sasa mlikuwa naishi kwa watu. Si mlikuwa kwa watu? Kule Misri mlikuwa kwa watu. Hamkukuwa kwenu. Ndio maana kama mtu anakuja kwako mgeni, ujue kumpokea. Juu na wewe alikupokeaka. Mpepee Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na Timotheo wa kwanza sura 5 mstari wa 8 tunasema uko mubaya sana. Uko wa mubaya sana. Uko wa mubaya kama unashindwa kuchunga watu ya nyumba yako. Unapata franga, unapata pesa, unashindwa kusomesha watoto, unashindwa kusaidia mama yako mzazi, unashindwa. Mungu anakubariki, anakukumbuka, anakupatia kazi, kisha unasahau bazazi ndio walisumbuka juu yako. Uko mubaya, uko mubaya. Tusomee hayo, tusomee.
Lakini kama mtu asipochunga walio wake, na zaidi kwanza watu wa nyumba yake mwenyewe, amekataa imani na yeye ni mubaya kuliko yeye asiyeamini.
Hawezi. Anakataa imani. Oh. Na yeye ni wa mubaya sana kushinda ule asiyeamini.
Amen.
Angalia mamako anachoka, mamako hawezi tena. Alikuwa anafanya hawezi tena. Nguvu alikuwa nazo kubakomalisha hana hayo tena. Na alikuwa na kesha kwa ajili yako. Kama unaonekana, unajulikana, banakujua mtu, banakuona mtu, wanakuona mubiro, unatembea na gari, ni yule mama alisumbuka. Alihangaika kwa ajili yako. Sasa kama ule mama anaendelea kulia, unakuwa mubaya sana kushinda hata maki pale shakatala imani. Maki huko tena muimani. Na unakuwa mubaya, mubaya sana kushinda hata mpagani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunaliaka sana. Sasa tuko tunawaona Mungu anawakumbuka. Mungu anakupatia kazi. Mungu anakumbuka jamaa yako. Mungu anakutendea. Ulikuwa mtu wa kudharauliwa, hauwezi kupata kazi. Tunapiga magoti. Tunamlilia Mungu. Tunaomba, tunaomba kwa ajili yako. Mungu akusaidie, akupatie kazi, akubariki. Sasa unapata ile pesa, bado kuitukuze nayo Mungu, uilete mkanisa, watu ya Mungu haikule yako, unaenda ipeleka kwa wapagani. Uko wa mubaya sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ile pesa unaipeleka mpombe, unaenda kupatia mambaraga, uko wa mubaya sana, wa mubaya sana kushinda hata wapagani. Na pale umekatala imani. Hata uko mkanisa na uko unaenda magharibi asijue bado ushaacha imani, hauko tena kwa imani, hata tunakuona mkanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Uko wa mubaya sana. Kuna watu waliteseka, wanawaita basi. Sasa unapata pesa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yuko nasumbuka, wanateseka usiku na mchana kwa ajili yako. Mungu akumbuke, akumbuke Kiziba. Mungu angalia Kiziba, angalia maisha ya watu, angalia, angalia. Mungu akumbuke Birere, akumbuke wadada, awakumbuke, mfanye ndoa.
Anatukozesha usingizi. Anatukosesha usingizi. Bengine biko na ngoroma, Mungu anakulamusha anza maombi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanasumbuka, Mungu anawakosesha usingizi. Juu ya nini? Wewe ukuwe mtu, ubarikiwe, ukuwe mtu, ufanikiwe. Ile kazi yako walikuwa naichelewesha, basi icheleweshake tena. Kazi yako ipande, iendelee, tukuone. Furaha yetu ni kuona makazi yenu ya mikono inaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Furaha ya mzazi ni kuona watoto yake vinaendelea, vinakuwa bien. Si vile? Saa yaendeka mzazi akuwe na amani. Wewe jiulize tu mtoto wako wagonjwa. Unajisikia kai? Si unakosa amani? Mtoto aligonjwa, mtoto aligonjwa. Akili yote ya mama, mtoto aligonjwa. Mama, mtoto aligonjwa, mtoto aligonjwa, mtoto aligonjwa. Na sisi tuna watoto. Bwana Yesu asifiwe. Juu kanisa ibarikiwe, haiko rahisi. Ni masumbuko, watumishi wanakosa usingizi. Wewe unajiuliza vitakuwa tena kesho. Watoto watalamuka angalia magonjwa, angalia, angalia. Wanamulilia Mungu usiku na mchana. Sasa ile baraka sio unaipata. Wewe walipaswa kuiona ni wanani? Ba kwanza ni wazazi. Beba ni wazazi. Ndio unaona barikiwa, unapata kazi unasema mimi ile kanisa hainistahili tena. Unahama kanisa. Uko mubaya. Uko mubaya kushinda hata mpagani. Haututie moyo. Bwana Yesu asifiwe. Courage yote tulikuwa nayo juu yako unaivunja. Bwana Yesu asifiwe. Barua ya kwanza kwa Wakorinto sura imeandikwa
Katika sheria ya Musa, usifunge kinywa cha ng'ombe
kwa sheria ya Musa, usifunge kinywa ya ng'ombe mwenye iko na kanyanga nini?
anayekanyaga ngano. Ngano. Mungu anaangalia maneno ya ng'ombe au hasemi neno ile kwa ajili yetu?
Maneno ya ng'ombe.
Kwa ajili yetu tu? Ndiyo, liliandikwa kwa ajili yetu,
Iliandikwa juu yetu,
kwa sababu imepasa mlimaji alime kwa matumaini,
imepasa Inapasa mulimaji sasa iko na lima alime na matumaini, kupora ngano na apore, naye atutumike kwa matumaini
naye mwenye kupura ngano apulie kwa matumaini ya kushiriki sehemu. Kama ikiwa sisi tumewapandia ninyi vitu vya roho, ni neno
Kwa kwetu
kubwa kama tukivuna vitu vyenu vya mwili.
vya mwili.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ese tuko nafuata. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anaandikia Wakorinto. Korinto ilikuwa ni kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anaonyesha kuna mitume wengine walikuwa na haki, kama vile Petro alikuwa anatembea na bibi yake na Barnaba, tafadhali. Petro alikuwa anatembea na bibi yake na Kefa, wanatembea kwenda kuhubiri na kule wanaweza kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Paulo anasema ese ni wale tu ndio walikuwa na haki, na si hatuna haki ya kukula matunda mukazi yenye tuko na batumikia. Bwana Yesu asifiwe. Kisha anamwambia usifunge kinywa ya punda Wakati ya ng'ombe, wakati iko na pora, iko na kanyanga ngano, usifunge kinywa. Wakati iko na kanyanga ngano, sasa iko na kanyanga ngano, ni juu itoka pale miti yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa usifunge isikule. Iko na haki ya kukula. Na si watumishi ya Mungu tuko na haki ya kukula. Tuko na haki ya kufanya nini? Msitufunge vinywa tusikule. Msifunge vinywa yetu. Na sisi tuko na besoin na haki ya kukula. Tuko na haki ya kukula. Sasa Mungu anafunga, ja usiende Rutshuru. Ja usifanye hivi. Usifanye maana sina watoto. Liza kulaki. Liza kulaki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Unaona yule mtoto pale ananionaka kwa macho, ananipenda sana. Ukasikia papa, papa, papa. Maana kuiko na neno nataka niambie. Haiko vile Liza. Yule ni mtoto mzuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Liza ni mtoto mzuri. Mungu alimpima. Mungu alimpima Liza. Alipita mu examen. Tunaenda na tunamwachia Liza responsabilité ya nyumba. Mimi na mama yake tunaenda hospitali wapi? Tunaenda Uganda. Mtoto anabakia na bandugu yake. Ni examen yake ya kwanza alifanya. Mtoto alikesha, tunarudia, mimi natoka Uganda, nasikia Liza anapanaka ration kunyumba. Sasa vile mzazi. Batoto yake, bandugu yake basikose vya kukula magharibi, bandugu yake, maana anakesha sawa vile mzazi. Oh, sasa mimi narudia, nikasikia mimi nanenepa sana. Furaha yetu ni kuona kanisa mnazaa matunda. Sasa mnazaa matunda, matunda inaonekana, tunakuwa nasikia tulizaraka. Tuko na watu wanaweza kufanya kitu. Mesa mzale matunda, mnakuwa bure. Bwana Yesu asifiwe. Liza, Mungu akamkumbuka. Mtoto alimaliza masomo. Mimi naona Liza anaweza kupata franga na unaona mtoto analeta mchele kunyumba. Haiko baraka ile. Pepe. Haleluya. Mungu akubariki Liza. Mungu akupandishe. Mungu akuinue. Haleluya. Haleluya. Tunapenda tu reconnaissance. Uiko reconnaissant. Anajua kwenye mimi namtosha. Acha nikwambie, hii ni maagizo. Mungu anakuagiza, anaagiza kanisa. Nehemia alifika sana, anaingia Yerusalemu, anakutana Yerusalemu na kuwa ukiwa. Nyumba ya Mungu inakuwa ukiwa. Makuhani wote walishaiacha kazi ya Mungu. Inalomba warudie. Walienda juu ya nini? Waliacha kazi ya Mungu juu ya nini? Haki walikuwa wanapataka, walikuwa waipatake tena. Bwana Yesu asifiwe. Haki walikuwa wanapataka, hawaipatake. Nehemia anawarudisha ndani ya hekalu, barudie kumtumikia Mungu, na anarudisha haki zao. Sana arudisha haki zao, kazi ya Mungu inashimama. Kisha anakuwa anamwambia Mungu, Mungu nikumbuke kwa kazi ambayo nimeitenda. Mungu ni alikuwa anarudisha kanisa. Kanisa kama hamtowake juu ya watakatifu, mumeiacha injili. Juu injili yote ilihubiriwa, tunapaswa kutoa sadaka kwa ajili ya watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa makanisa ingine haihubiraki ile kitu. Haihubiraki ile kitu. Na wakati wote hatuhubiri, basi mwenye kutumika kwa madhabahu iko na haki ya kukula kwa madhabahu.
Vitu ya kiroho. Tuko nawaletea vitu ya kiroho. Unasanti, unasikia kabisa hii ni vitu Mungu yuko anasema na mimi. Mungu ananiambia. Mungu anapenda kunibariki. Juu Mungu anapenda multiplier na mimi maisha yangu. Mungu anasema na wewe kupitia vinywa ya wanani ya watumishi. Banakuletea vitu ya kiroho. Banasema ni kugumu kwako kupokea kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ni kugumu kwako kuwaletea vitu ya kimwili. Unajua kanisa, sasa tunasahau ile kitu. Tutakuwa kama vile wakati wa Hagai. Wakati Hagai kila mtu alikuwa anapataka kafuranga yake, anakimbia kwake kunyumba, anasahau nyumba ya Mungu. Laana ikaingia ndani ya hekalu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anawaambia tafakarini njia zenu. Mnapanda sana lakini hamvunaki. Maisha yenu mnatumikaka sana. Mie kazi, kazi haonekanaki. Na cha kumi hatuione na sadaka. Kazi yako sasa ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bali nakamata kazi ya zamu, niko na haki. Niko wazi watu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma. Tusome neno la Mungu. Wakolosai 1:2. Wakolosai 1:2. Utashuka chini.
Watakatifu na ndugu waaminifu katika Kristo walio, neema iwe kwenu na salama toka Mungu Baba yetu. Tunashukuru Mungu Baba ya Bwana wetu Yesu Kristo, tukiwaombea ninyi siku zote,
Tunashukuru Mungu. Tunawaombeaka kila siku.
tukiwa tumesikia habari za imani yenu
Wakati tunasikia habari ya vile mnaamini ndani ya Yesu Kristo
katika Kristo Yesu na za mapendo mlio nayo kwa watakatifu wote,
na mapendo yenye muko nayo kwa ajili ya wale wenye kujitoa mkazi ya Mungu.
kwa sababu ya tumaini mlilowekewa akiba mbinguni.
Kwa ajili ya hii mnatumaini Mungu anawawekea akiba kule mbinguni. Yaani kazi Mungu anafanya nyi Wakolosai, mnakuwa nakumbuka watakatifu. Unabarikiwa, unakumbuka kwa pastor, eske maisha kula wao yakula. Kwa pastor nifanye nini? Naloma nimuletee pastor koti. Acha nimfanyizie hivi, nifanyizie watu ya Mungu hivi, waimbaji yetu, acha niwafanyizie hivi. Tunaanza kuona kanisa watu wanaamuka, wanasema hapana, naloma niuze tengi kwa ajili, naloma nifanye hivi. Unafanya kwa ajili ya watakatifu. Acha nikwambie, pesa yako ile pesa kuna kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapaswa kutumika juu ya watakatifu, watu wenye unakutanaka Aisha kamatiwa na kanisa, korale iko, baombaji iko, kukanisa iko, atatuma na nyimbo. Na kama haonekani mnakwazika. Mnasema hakuonekana, mtu fulani hakuonekana, lakini lazima, si vile? Bwana Yesu asifiwe. Si ni lazima? Si mnapenda mumuone? Basi nalomba mumubariki. Bwana Yesu asifiwe. Sio unapata $5 usikule wewe peke. Kama unataka 2.5 na wewe. Kwa unapata $10 kamata 5 mtumie. Naye aone kama kweli na mimi mkanisa bana. Hapana vya kinywa baniue. Haleluya. Tumpepe Yesu. Hivi vitu sivihubiri juu yangu. Na ubiri napenda msali matunda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na matunda ionekane. Njoo injili, kama tuifanye tunaiacha injili. Mnaona kanisa ishamkamata kabisa. Mkorale iko, mubaombaji iko, utawa iko, inalomba aonekane. Sasa kanisa, wewe ndio kanisa.
Unafanya nini kwa ajili yake? Kama tunawaletea vitu ya kiroho, mnapendaka mnione niko nawatumia nyimbo, niwatumie nyimbo. Sasa nyimbo nafanyaga nini juu yao? Bwana Yesu asifiwe. Tumpepee Yesu tena. Haleluya! Haleluya! Alikuwa tunafanya kitu juu ya watakatifu. Na ndio maana kanisa iliona mzuri itie hii sadaka. Bei sadaka tunatoa hapa ni ya kidogo sana. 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 Tukaangalia wengine wanakia na 1000 francs. Wengine wanakia na 500 francs. Hatuwalaumu, mara nyingine uyakuwa na kazi jua. Kama uko na baraka ndio unashindwa kutoa mwa ile kitunga ya watakatifu, uko na makosa mbele ya Mungu. Tuko nafuata. Haleluya. Kwa hiyo Mungu atawabariki. Mungu atawapatia franga. Paulo anasema nafurahia Kolosai. Sasa mimi nasikia habari yao na niko nawaombea kila siku. Niko nawaombea usiku na mchana. Mungu azidi kuwabariki. Awapatie franga juu ya haki ya pesa. Mungu ni Mungu wa haki. Awapatie makuta. So nenda Dubai akutofautishe. So nenda Rutshuru akutofautishe. Mahali unatumika Mungu akutofautishe kwa faida ya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sadaka ya watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Hii sadaka sasa tulianza kuileta mkanisa. Unaona, wanaleta vya kigeni, haviko mu Biblia. Ni wewe usome Biblia. Haujui Biblia, acha tukufundishe. Acha tukufundishe maandiko. Alo wewe usikuwe mtu uko pale. Unajua nini? Ona wanataka tuletea tena. Bila bibi wake. Mbona tuyabisikia? Unasema nia fasi yote wanajua maneno ya Mungu. Uona nase Bwana Yesu asifiwe. Na wenye kumtumikia Mungu kwa kweli haviko mingi. Wenye kumtumikia Mungu kwa kweli haviko mingi. Unajua Paulo alitumika kazi ya Mungu. Alitumika sana na watu. Alikuwa na kanisa ngapi? Mnazijua kanisa Paulo alikuwa nazo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Paulo yuko anasema unajua kazi ya Mungu sina watu mbili tatu wanaweza kubeba hii mzigo pamoja na mie sa vile Timotheo. Habiko wawili watatu wanaweza kubeba mzigo. Makanisa ngapi iko nasema vile? Tuisome. Bwana Yesu asifiwe. Tusome. Pale kuna maneno tunataka kuzungumzia. Wafilipi 2:19.
Jina la Yesu Kristo. Lakini ninatumaini katika Bwana Yesu kuwatumia ninyi Timotheo bado kidogo, nifarijiwe vile vile nikijua hali yenu.
Bado kidogo.
Maana sina mtu mwingine mwenye nia moja nami atakayeangalia hali yenu kweli kweli.
Sina mtu mwingine. Mwenye ataangalia hali yenu mzuri mzuri.
Maana wao wote wanatafuta wenyewe, si maneno ya Kristo.
Kila mtu anaangaliaka faida yake yeye peke. Iko naangalia uchuruzi yake, iko nachungana na uchuruzi yake. Iko zamu ya uchuruzi yake, iko zamu ya kazi yake. Hapa ni sensa, hapa ni milfra, hapa na nashindaka wabili, hauna hata wakati ya kuomba. Ndio maana tuna lazima kukuwa na wanani na zamu. Wanakesha kwa ajili ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema si alikuwa mingi. Sina mtu mwingine mwenza kuchukua hali yenu. Kuitumika kabisa saa vile natumikaka. Najitoa kwenu, natumika, sina wa pili, lakini Timotheo iko pale kuangalia hali zenu. Kutumika na anatumikaka na mimi vile baba na mtoto.
Tuulize makanisa ngapi alihubiri? Alikuwa na watumishi ngapi? Badema wanakimbia kazi ya Mungu. Dema na ya sasa. Anaona kukanisa kuna dolari, yeye anaviacha anakimbia. Tumpigie Yesu. Haleluya. Haleluya. Timotheo, shuka chini papa, shuka chini. Shuka chini mama. Ulikuwa kwa Filipi.
Wafilipi 2
2 20.
20 tunafika ku 22.
So.
Lakini munajua sifa yake ya kuwa ametumika pamoja nami kwa habari njema kama mwana na baba yake.
Mnajua sifa zake. Shuka 28.
Basi 28.
25 kwanza.
Kwa maana alikuwa na ugonjwa kweli kweli karibu na kufa, lakini Mungu alimhurumia, wala si yeye tu, lakini mimi vile vile, nisiwe na huzuni juu ya huzuni ya huzuni.
Mungu alinihurumia. Nisiwe na huzuni juu ya huzuni. Huyu ni Onesimo. Onesimo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana mwandikia, Paulo anaandikia Timotheo ule kiana alikutanana na Mungu, akapenda Mungu sana. Mapendo ya Mungu ikawaka ndani yake, akachukua mzigo ya Mungu sana vile nyumba yake. Akajitoa kama vile mtume. Akatumikia Paulo na kanisa. Sasa ikafika wakati kuna watu ya maana kanisa, watu wanakuwa wanachukua biko kuzamu kwa ajili yetu. Akachukua zamu ya kanisa. Aichukue zamu ya kanisa. Paulo akafurahi kuwa na Onesimo. Wakati kidogo Onesimo akagonjwa. Akagonjwa sana karibu kufa. Akapigwa na magonjwa. Paulo akaanza intercede. Akasema Mungu nihurumie nisipoteze tena mtu sawa huyu. Kuna watu ya maana mkanisa, hailombe tuwapoteze. Tunapiganisha njia yote tusiwapoteze. Kanisa tupiganishe. Bwana Yesu asifiwe. Akamlilia Mungu. Akamlilia Mungu. Mungu akamsikia. 28 ruka pale chini.
28. Bidii nyingi zaidi kumutuma hata wakati mnapomwona tena
Sasa mtamuona tena anarudia.
mupate kufurahi, nami nipunguziwe huzuni.
Upate kufurahi. Nifu. Sasa mtamuona yule mtu alikuwa mgonjwa. Watakatifu wanaomba anafunguliwa. Hamtafurahi.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Anatoka mkifungo. Unajua kuna noma ma intervention. Tunafanya intervention. Mmoja wetu akipata shida tufanye intervention. Tupiganishe njia yote. Mara nyingine anatufahamu kazi. Tupiganishe yule mtu atoke. Kitu ni unajua, acha niwaambie siri. Watumishi ya Mungu hapa ni watumishi wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kama wanafahamu intervention ya mingi na mjui. Kuma probleme ya mingi napitaka mkanisa na hata hata. Banapiganisha mtu fulani yuko na problem. Tufanye hai tumtoshe mshida yuko ndani. Banafanya kama mchango kidogo kidogo mbio mbio. Pa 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 pa. Bwana, mwende mumuone ule mtu. Na wanaenda muona kwa utukufu ya Mungu. Haleluya! Ile ndio zamu, biko na kesha kwa ajili ya kanisa. Haiko vile. Na Yesu mnabarikiwa mbakumbuke. Kwa hiyo Onesimo 18, shuka chini, shuka chini, maliza, maliza pale chini. Ndio ilikuwa. 19.
Mumupokee basi katika Bwana kwa furaha yote na muheshimu watu kama huyu, maana kwa ajili ya kazi ya Kristo alikuwa karibu na kufa,
Watu kama wale. Mtu kama yule anaitika kufa kwa ajili ya kazi ya Kristo.
akihatarisha uzima wake ili atimize yaliyokosa katika utumishi wenu kwangu.
Katika utumishi wangu. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Haleluya. Sasa kanisa tunapenda tukuwe na watu sawa wale. Baonesimo ndani ya kanisa. Mtu mwenye anatoa maisha yake. Mtu mwenye yuko tayari aache vyake. Sasa vile pastor anafanyaka, anaacha vyake vya kuchuruzi. Asunguruke kwa nyumba yetu. Tunapenda tukuwe na watu sawa wale. Nyumba yako mwana alale njala, lakini akuya akuone. Akuombee, akamate kipindi. Inalomba watu sawa wale, tuwankuraje. Anasema watu sawa wale penye kukesha, kuikeshea kazi ya Mungu, inalomba tuwasoutenir, tuwasaidie, wapande waendelee. Tuna lazima ya watu wenye kujitoa mkazi ya Mungu. Bazamu batakesha kwa ajili yako, batakesha kwa ajili ya nyumba yako. Tuna lazima ya zamu, zamu ndani ya kanisa. Tuna lazima ya zamu, tuna lazima ya zamu. Juu ndoa sionekane mkanisa, tuna lazima ya zamu. Na Onesimo alikuwa zamu. Na Paulo aliregrete. Pesa Mungu anamgusa Onesimo, ikamtia moyo. Anasema watu sawa wale tusiko na waachilia. Kanisa tusiwaachilie. Kuna watu na hangaika hata. Miguu yakakosekana na watia kilonda. Haiko vile. Bwana Yesu asifiwe. Mami ya kukuya. Mami ya kukuya. Mungu anaangaliana, mami ya kukuya. Maka anachezaka, ofisi wanachezaka si vile? Haleluya. Tuna lazima ya watu. Ni watachukua mzigo pamoja na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Nani? Batakesha juu ya kazi ya Mungu. Anasema watu sawa wale. Inalomba tu wasuteni. Kanisa ati tuna lazima makuta, ile makuta unapata. Tuna lazima yake hapa. Bwana asifiwe. Wewe huyu hata vile kazi ya Mungu iko naenda, huyu watu wanasumbuka juu ya kazi. Me pastor yuko pale iko naangalia, mtu fulani anajikaza kabisa. Mama fulani ima siku analamuka kabisa. Mamake fulani yeye yuko na anayua. Pesa kidogo ikapatikana itamfikia na hata mikono yake. Huko unaweza kufanya tu roho mzuri, huyu mtu ananibariki kiroho na mimi acha nifanye kitu kwa ajili yake. Utakuwa unamjenga kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Acha nikwambie, hakukuwa mtumishi mkubwa wala mdogo, kila mtu kuna lazima yake kitu. Ni kweli ni bongo? Tumuone Paulo, tumsikie Paulo naye. Paulo alikuwa na makanisa ya mingi. Alikuwa na makanisa ya kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Tumsikie Wafilipi. Wafilipi sura 4. Tuanzie 15. Twende mbio, twende mbio, nataka maliza.
Wafilipi 4:15 tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Nanyi wenyewe mnajua, ninyi wa Filipi, ya kuwa katika mwanzo wa habari njema, wakati nilipoondoka katika Makedonia, lingine
Hakuna kanisa lingine
lililoshirikiana nami katika maneno ya kutoa na kupokea, ila ninyi peke yenu.
Na kubarikiwa. Nyie peke mlishiriki ile.
Kwa kuwa hata kule Tesalonike mulituma kusaidia mahitaji yangu wakati na wakati.
Pia kwa mahitaji yangu wakati na wakati.
Si kwamba ninatamani zawadi, lakini ninatamani matunda yanayozidi kuwa mengi katika hesabu yenu.
Matunda yanayezidi mengi kwenu yenu. Mungu abariki kazi zetu tususi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu apandishe. Tunapenda tuone kanisa ya Kizile, kanisa ya Aje. Mungu anapandisha watu. Kama ulikuwa unatumika na $20, usibakie ku $20. Kama ulikuwa unausha maka yao, uanze kuleta maka yao. Kama ulikuwa unausha petroli, wewe uanze. Mungu awapandishe. Tunasema ni Mungu wa nini? Wa multiplication. Bwana Yesu asifiwe. Paulo analeta hii mafundisho. Anasema mnajua nyie watu ya Tesaloniki, wakati nilianza injili mambo ilikuwa mzito sana. Mara nyingine nenda mwinjili sina hata manguo, sina kitu, lakini nilikuwa na mahitaji.
Na mimi nilienda tafuta saa wengine, lakini ile wakati haiko. Sina ile wakati ya kutafuta. Mambo yalikuwa mazito, lakini nyie mkanishiriki katika habari ya kutoa na kubarikiwa. Hakuna njia ingine ya kubarikiwa, watu wa Mungu. Mama Sibato, sio unapata franga kule kusamaki, kumbuka watumishi niko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Juli kazi iendelee.